Inayozalisha organic pesticide, viuatilifu salama ambavyo vinatumika kwenye mazao ya muda mfupi na mazao ya muda mrefu. Tuna aina mbili za dawa ambayo ni NatPy na Pypro. NatPy inatumika kukinga mazao ya sana sana mazao ya biashara haya ambayo ni ya muda mrefu, kama parachichi, matunda yote, korosho, kahawa. Na uzuri wake ni kwamba hayaachi residue kwenye matunda, kwenye produce, kiasi kwamba ni salama. Unaweza after 24 hours unaweza kutumia ukala tunda bila kuwa na wasiwasi. So kuna nyingine ambayo inaitwa Pypro, hiyo ni NatPy. Kuna nyingine inaitwa Pypro ambayo ndio hii hapa Pypro. Hii ni ya mboga mboga, nyanya na mboga mboga zote na mahindi. Kama nataka mahindi ambayo inatumia organic pesticide, hii ndio dawa, na hii nilikuwa nasema ni NatPy.
Kuwafikia wakulima.
Tumeshaanza kuwafikia wakulima tayari. Tumeshafanya trials na Kyeku ya Kyela na cooperative ya Rungwe, wilaya Rungwe. Na sasa hivi tunakaribisha vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante sana. Sisi tuwapongeze sana watu wa PITECH kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Lakini kipekee tuendelee kuwahamasisha wakulima kote nchini kwamba kilimo cha sasa kinabebwa na utafiti, kilimo cha sasa kinabebwa na teknolojia. Lakini hayo yote yanafanyika ili kusukuma mahitaji ya soko. Soko linahitaji nini na wewe unazalisha kiasi gani na kwa ubora kiasi gani. Kwa msingi huo, taasisi kama hizi PITECH na zingine lazima tuziengage, tuzishirikishe katika mipango yetu ya kilimo cha kisasa ili kuhakikisha ile tija na usalama wa chakula tunachokizalisha inaendelea kuongezeka. Ushauri wangu kwa PITECH ni kuendelea kuimarisha mchakato wa kuwafikia wakulima na vyama vya ushirika kwenye maeneo yao ili kuwapa taarifa juu ya teknolojia, dawa tulizonazo na bunifu mbalimbali ambazo zitachochea uzalishaji na usalama wa kile tunachokizalisha. Baadhi ya maeneo mengine yameathiriwa na tabia ya nchi, mengine yameathiriwa na wadudu, mengine yameathiriwa na maradhi ya mimea. Kwa hiyo tunapokuwa na teknolojia ama tunapokuwa na tafiti ambazo zinakuja na ufumbuzi, zinamsaidia mkulima kufanya kilimo cha uhakika. Kwa kupitia maonesho haya Nane Nane, niwapongeze sana PITECH kwa kazi kubwa na nzuri. Tuwatakieni kila laheri na tuhamasishe wakulima watembelee banda hili ili waendelee kujifunza.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani?
Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako.
Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa.
Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.